Na zaidi ya wasichana 300 waliopata mimba za mapema katika mtaa wa mabanda wa Mathare hapa Nairobi wamepata afueni baada ya washikadau kutoka sekta ya afya kufika eneo hilo na kutoa ushauri nasaha kuhusu namna ya kujilinda dhidi ya dhulma.
Na kulingana na maafisa hao, idadi ya wasichana walioasi shule kutokana na mimba za mapema Mathare ni ya kutamausha, huku wengi wakisalia kuhangaikia maisha duni.
Washikadau hao, mtazamaji, wamesema kwamba chanzo kikuu cha mimba hizo ni umaskini ambao unasababishwa na ukosefu wa fedha, hali ambayo inaathiri afya yao.
Aidha, wameitaka idara ya kiserikali kuchukua hatua za haraka kudhibiti mimba za mapema Mathare ili kutimiza ndoto zao shuleni.
Wasichana hao walipokea sodo ili kujistiri wakati wao wa hedhi kila mwezi.
Hii life ya kukuwa mama at a young age inaleta problems mingi, kama mtu hakumaliza shule juu ya financial issues za shule, hakupata hiyo education, so hata akishazaa hawezi rudi shule.
It is important for us to encourage and support the mental health of young girls, because the challenges that young girls face are many. And because of the situation in the slum and them not being able to access pads and essential things, you find that that affects their mental health. And also we also have issues like teenage pregnancy, because now that they are not able to afford sanitary towels.
And we are trying to bring them here to be able to understand that life, for the mental challenge that they are facing, if her health is still at a tender age, she has given birth, and even having money to even to care for upkeep is a problem.